A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Wapenzi watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu yenu, mwanafunzi wenu, mtumishi wenu Ustadh Shafi Shomari Pango, leo nimekuja kuzungumza na Waislamu, wala hatujaja kuzungumza na wasiokuwa Waislamu. Ndugu zangu wa Kiislamu, tafiti ambazo zimefanywa zinaonyesha Ukristo Tanzania unakuwa kwa asilimia kubwa sana. Ukristo Tanzania unakuwa kwa asilimia kubwa sana. Wakati miaka fulani ilionekana kwamba Uislamu unakuwa kwa hatua kubwa, lakini sasa Ukristo unaonekana unakuwa kwa hatua kubwa sana. Hii inatokana kwamba ule ukweli tukiusema kwamba tumeacha kufanya dawa, tumeacha kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa watu hawapati kusikia Uislamu una kitu gani, watu hawapati kusikia madhara ya kutokuwa Muislamu, nini madhara yake. Vile vile watu hawapati kusikia kwamba Ukristo sio dini ambayo Mungu anairidhia katika maisha ya duniani. Na tunapozungumza Ukristo sio dini, hatumaanishi kwamba tunatukana, tunakashfu wala tunamkejeli mtu. Ukristo ni dini, lakini sio dini ambayo Mungu anayoikubali. Katika dunia hii kuna dini nyingi sana, kiasi ambacho wataalamu wamesema kuna madhehebu takriban 10,000 ya dini. Lakini dini zote hizo Mungu anazitambua. Kuzitambua kwake anazitambua kwamba zipo, lakini dini ya haki inabaki kuwa ni dini moja ambayo ni Uislamu. Ndio maana Mungu katika Qur'ani alisema, huwaladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqi, yeye ndiye amempeleka mtume wake na uongofu na akampelekea dini ya haki. Unaposikia dini ya haki, manake zipo ambazo sio dini za haki. Kwa hiyo Mungu mwenyewe akauchagua Uislamu kama kuwa ndio dini ya haki. Kwa hiyo sisi tunayo haki sasa kuutangaza Uislamu, watu watambue uzuri wa Uislamu, watu watambue uzuri wa Bwana Mtume Muhammad na wamtambue Bwana Mtume Muhammad ndiye mtume wa mwisho katika maisha ya duniani. Bil asafi shadid, leo imefika mahala tunatangaza Uislamu kwa shida gani sana. Leo inafika mahala Uislamu tunaupeleka, lakini katika hali ya matatizo makubwa, hali ya changamoto nyingi, hali ya kufanya kushughulika sana. Kwa nini? Kwa sababu Waislamu hawajitoi katika kutangaza dini yao, na wale ambao wanaopenda kujitoa, wallahi Mungu hajawapa uwezo wa kutoa pesa, wanabaki wanaomba dua tu kwamba Mungu waufanyie wepesi Uislamu uzidi kusonga mbele. Wenzetu wasiokuwa Waislamu kila kukicha sasa wamefika mahala wanatengeneza makundi mbalimbali, wakiyaombea pesa, wakiyaombea dhamana, na wallahi wabillahi wanafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Zinatoka pesa, wanapata amana, wanapata dhamana, wanatengeneza makundi sasa ya kupita vijijini ambapo watu elimu ya dini imekosekana, na ushawishi mkubwa sana kwa maneno yao, ushawishi mkubwa sana kwa mali, ushawishi mkubwa sana kwa pesa, wanaamua kuwartadisha Waislamu kutoka katika dini yao. Leo imekuwa ni jambo la kawaida sana kwa wasiokuwa Waislamu Kutengeneza mipango ya kuubomoa Uislamu kama nyinyi wenyewe mnavyoshuhudia na kuona. Ukiingia TikTok watu wamejipanga kuutukana Uislamu. Ukienda YouTube watu wamejipanga kuutukana Uislamu. Ukienda Facebook watu wamejipanga kuutukana Uislamu. Hata sisi ambao tunaozungumza tayari vijana wasiokuwa wa Kiislamu wanajipanga. Leo Sheikh Shafi akiingia TikTok tu anatokea kijana asiyekuwa Muislamu, ataleta matusi, ataleta kashfa, ataleta masimango, ataleta udhalilishaji, ili mradi wale watu ambao wanaokusikiliza waingiwe na yale maneno, waone kwamba kumbe wewe sio chochote. Hapo wamefanikiwa sana kuingia katika itikadi za mitandao na kwenda kudestroy au kudemolish ule Uislamu, kuubomoa au kuharibu kwa kila nyanja. Lakini kikubwa leo kuna kampeni kubwa sana ambazo zinafanyika na nyinyi mnashuhudia makanisani, watu wanaosema sana vibaya Uislamu. Ikitokea Muislamu kafanya jambo fulani, Uislamu utasemwa vibaya. Kiongozi akiwa Muislamu, wasiotakia mema watamsema vibaya mpaka wataupelekea Uislamu nao uonekane mbaya. Kwa hiyo ndiyo hali tunayokwenda nayo kwa sasa, kiasi ambacho sasa leo imefika mahala mbinu ambazo zinazotumika ni zile mbinu mbaya kabisa za kwenda kuubomoa dini ya Uislamu. Kwa nini nazungumza maneno hayo? Leo imefika mahala wapo watu wanaambizana kwamba mtoto wa kiume wa Kikristo ahakikishe anazaa na mtoto wa kike wa Kiislamu, ili mtakuwa mashahidi. Leo mtoto wa kiume wa Kikristo ahakikishe anazaa na mtoto wa kike wa Kiislamu. Tazama mahala ambapo unapoishi, tazama watoto wa Kiislamu wangapi wa kike wamepewa ujauzito na watoto wa kiume wa Kikristo. Hii maana yake nini? Maana yake kwamba familia ya Mzee Mbonde, baada ya miaka 10, 15 mbele itakuwa na maingiliano ya dini mbili. Watakuwa na wajukuu wa Islamu na atakuwa na wajukuu wa Kristo. Hili litasababisha sasa wao kuzidi kufanikiwa katika mambo yao. Lakini chengine, watoto wa kike wa Kikristo wao wamepewa ruksa, wanahakikisha wanazaa na watoto wa kiume wa Kiislamu. Tazama mtaani kwako, mtazame dada yako, mtazame shemeji yako, mtazame mdogo wako, mtazame mama yako mdogo. Tazama ujauzito aliokuwa nao, muulize ujauzito huu ni wa nani? Watakupa habari kwamba ujauzito huu ni wa Johni au wa Kevin. Tayari ndani ya miaka 10 familia ya mzee Ibrahimu itakuwa na wajukuu wa Kristo, itakuwa na wajukuu wa Islamu. Hii ndiyo hali tunayokwenda nayo, na ndio maana sasa wanajitathmini wao, na tathmini ambayo imepigwa inaonekana Ukristo unakuwa zaidi Tanzania. Kwa nini Ukristo uwe zaidi Tanzania wakati Waislamu ndio tuko wengi? Jambo la pili kinachofanya wenzetu waendelee kuwa wengi sana ni kiasi ambacho kwamba wenzetu wanapita katika vijiji kuvuna. Ukizungumzia Mwanza, ukizungumzia Kahama, ukizungumzia Tabora, ukizungumzia vijiji mbalimbali vya Tanzania, unakuta wenzetu namna wanavyokimbilia kwenda kuvuna. Mimi nilikuwa Dodoma, nikaenda Tabora, nikaenda Mwanza, nikaenda Kahama, na wale watu wanajaribu kukupitisha katika vijiji, unaona hali ya Uislamu, unaona hali ya wenzetu, wanakuja pale, wanawashawishi wasiokuwa na dini waingie katika dini yao, misaada inapatikana, wana kitu kinaitwa compassion, huruma kwa watoto, wanachukua watoto wa Kiislamu wasiokuwa na uwezo, wallahi wa billahi watallahi, wanawasomesha kuanzia nasari, wanawaahidi mpaka vyuo vikuu, lakini chengine na familia yao inapelekewa msaada. Inafika mahala ukienda Babati, watoto wa Kiislamu sasa wanaanza kula kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tayari itikadi imeshaingia. Na yule mama anafurahi, Anakuuliza, mnamfuata, anakuuliza Uislamu mimi unanipa nini? Wenzenu wamekuja wamenipa 1, 2, 3, 4, nimeamua kuingia huko kwa sababu kuna manufaa mimi nayapata. Sisi Waislamu tumefeli wapi? Matajiri Waislamu wapo, wenye uwezo wapo. Kwa nini visianzishwe vitu ambavyo tunakwenda kupambania Uislamu? Shida iliyokuwepo sasa hivi kwamba tumeweka maslahi ya dunia mbele, wala hatuna maslahi ya dini. Tazama matajiri wa Kiislamu wanafika mahala wanasapoti mipira, wanafika mahala wanasapoti mamisi, wanafika mahala wanasapoti vitu ambavyo havina msingi kwenye maisha yao ya duniani wala kwenye maisha yao akhera. Waislamu ndugu zangu, nataka nikwambieni, tumebakia wachache ambao tuna henya henya kwa ajili ya kujaribu kulipeleka gurudumu la Uislamu mbele. Nao tunafeli kwa sababu namna ya ufikishaji wetu, tunakwenda vipi huko? Hatuna usafiri. Tunakwenda vipi huko? Hatuna pesa, hatuna pesa, hatuna chochote tunachokwenda nacho. Inafika mahala mnakwenda kukutana na mwalimu wa madrasa, kanzu ile ya kuvaa shida, maisha yake yamekuwa magumu, hata juzuu na misahafu zinakuwa tabu kupatikana kwake. Nani anafanya haya? Hakuna wa kufanya haya isipokuwa Waislamu. Wallahi, kama tutaendelea na Uislamu wetu huu wa mtu kujiona yeye yuko sawa kwa sababu ana mali, kujiona yeye kujifaharisha kwa sababu ana majumba, ana mwajimwambafai kwa sababu yeye ana makampuni, ana pesa, wallahi tukatafute majawabu ya kumjibu Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Uislamu unadolola dini ya haki, lakini imekosa wasambazaji wa dini ya haki, imekosa watu wa kuwapeleka watu vijijini wakaenda kupambania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jiandae Muislamu kuulizwa na hilo. Una pesa, huna pesa, Mungu atakuuliza nini umefanya katika kupigania dini yake ya Uislamu. Kitu gani umekitengeneza katika kupigania dini yake ya Uislamu? Kumbuka mwanadamu, wewe umetoka katika tumbo la mama yako, umekuja duniani hauna kitu. Uko wewe mweupe kabisa, lakini ulivyokuja duniani mwanadamu wewe ukajitafutia pesa, ukajitafutia magari, ukajitafutia makampuni, majumba makubwa, ukaishi nayo katika dunia vile unavyotaka kuishi. Lakini kumbuka, ipo siku utarudi kaburini hauna kitu. Maana yake umekuja duniani hauna kitu, ukafika duniani ukatafuta vitu, na ipo siku utakwenda kaburini hauna kitu. Lakini bil asafi shadid, siku ya Kiyama Mungu atakuuliza kuhusiana na vitu. Mungu atakuuliza vitu ambavyo umevichuma katika dunia vimefanya kazi gani kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo Uislamu unafika mahala, tunafika mahala hatuwezi kwenda kutangaza dini, hali ya kuwa Waislamu mpo. Mungu kakupeni pesa, kakupeni magari, kakupeni mabiashara, kakupeni uwezo. Kweli mnafika mahala mnathamini maisha ya duniani, mnashindwa kujua katika dunia Mungu aliwaleta kwa ajili ya kufanya nini. Unashindwa kutafakari kwamba ipo siku utayaacha maisha ya duniani na utakwenda kuacha kuanza maisha ya akhira, na Mungu hatokuuliza gari, mali. Mungu atakuuliza dini yake umeifanyia nini katika dunia, ulichokichuma kimefanya nini katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, wenzetu wanajipanga kwa kila namna, kwa mbinu yoyote, iwe ya halali iwe ya haramu, kufanikisha dini yao inakwenda mbele, japokuwa sio dini ya kweli. Lakini tazama sisi wenye dini ya kweli ambao Mungu katuweka na anatuambia inna dina inda Allahi alislam, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Mungu anatamba, anatuambia tutambe, anatuambia tuseme, anatuambia tupayuke, tutembee kifua kipana, kwa sababu dini yetu ni dini ya haki ambayo Mungu katupa. Wako wapi watangazaji wa dini leo? Wako wapi watu wanaosapoti dini leo? Wako wapi watu wanaotoa mali zao kwa ajili ya dini leo? Wapo watu wapi, wako wapi watu ambao wanawatazama walimu wa madrasa?
Wako wapi watu wanaotazama mashehe? Wako wapi watu wanaotazama maimamu? Wallahi, ukiwataka kuwa na maisha mabaya katika nchi yetu ya Tanzania, basi wewe kuwa mwalimu wa madrasa. Wallahi watallahi, utajengeka katika maisha mabaya sana. Kwa nini Tanzania mwalimu wa madrasa kulala na njaa ni faradhi wala sio sunna? Na ikifika mahala amemrudisha mtoto ada shilingi 500 tu nyumbani, baba na mama watafunga vibwebwe mpaka darasani, na swali lao moja, mwambie mwalimu tuambie Qur'ani inauzwa. Lakini huyu Muislamu anayedharau Qur'ani, akadharau mwalimu wa madrasa, akadharau shekhe, akadharau imamu, yuko tayari kusomesha mtoto wake mathematics na English tuition kwa mwezi atalipa 100,000 au 150,000. Uislamu unapotea. Wallahi wabillahi watallahi, kama tutaendelea na Uislamu wetu huu, na kupa ndani ya miaka 15 mbele, Uislamu utabaki kwenda kupiga dufu, Uislamu utabaki kwenda kusoma maulidi. Mimi najiulizaga, imefika mahala katika kuupeleka mbele Uislamu, ndo Uislamu tumekwama kwenye kusoma maulidi. Mwaka mzima mashehe wanagombana kusoma maulidi tu basi. Kila shehe anataka aonyeshe maulidi yake ilikuwa kubwa kushinda maulidi yoyote. Mwingine anakwambia mi kwangu nitachinja ngamia 7, mwingine atakwambia nitachinja ng'ombe 15, mwingine kwako pilau, mwingine biriani. Yana faida gani kwenye Uislamu haya mambo? Sisemi maulidi hayafai, kwani hatuwezi kusoma maulidi tukakaa msikitini tukasoma, au tukasoma maulidi bila gharama kubwa? Lakini leo tunafanya mashindano Tanzania nzima, kila shehe wa mkoa wa wilaya anahakikisha anasoma maulidi ambayo yanampiku mwenzie. Ndiyo akili yetu imefika hapo. Dini tumeiweka kwenye maulidi mwaka mzima, hatuna cha kufanya chochote zaidi ya kupigania kusoma maulidi, kwenda kushindana nani kaeka ngamia wengi, kwenda kushindana nani kapika bwabwa mzuri, kwenda kushindana nani katunza sana. Wallahi wabillahi watallahi, tunapoupeleka Uislamu kama ndio hivi, ndani ya miaka 15 tumemalizika, tutabaki Waislamu wa kupiga dufu. Leo inafika mahala watu wanatoka hija, jambo linaloumiza sana. Watu wanatoka hija, jambo linaumiza sana. Eti tunafurahi mtu kaenda uwanja ndege kapokelewa na dufu na dhikiri, anatoka hija kwa ajili ya Mola wake. Tunakusanyika pale, tunapiga dufu, tunafanya ndo nini Waislamu? Uislamu utasonga mbele katika hali hii? Tumefika mahala Uislamu tulioachiwa tunaupoteza. Hatuwezi kufikiria tunatakiwa tufanye nini katika Uislamu. Hatuwezi kufikiria tunatakiwa tuchambue nini. Leo watu wanafanya maulidi mpaka milioni 200 mpaka 150. Tunashindwa kupata kiwanja chanika cha milioni 60, 70, 80 mpaka milioni 100. Tukaanza na zahanati tu. Uislamu toka East Africa Muslim Welfare Society uvunjwe, kisha tukaundiwa baraza ambalo lipo tunalo. Wallahi tumefeli, ukipiga tathmini tumefeli. Kwa nini? Leo toka tupate hilo baraza letu ivunjwe East Africa Muslim Welfare Society, tuambiwe nini ambacho tumekijenga. Uislamu unapotea, tunaupoteza Uislamu. Vizazi vya mbele havitokuja kufahamu kama Uislamu utabaki hauna mipango. Tumebaki kwa staili hii. Vijijini kuna kufa, mjini ndio siseme. Mashehe wa vijijini wanakufa kwa njaa, mashehe wa mjini wao wanapigania maulidi, nani kachinja ngamia wengi. Mtihani mkubwa tuliokuwa nao. Waislamu tuzinduke, Waislamu tukamatane, matajiri toeni pesa kwa ajili ya Mungu tukafanye kazi ya Allah. Si tumejitolea wallahi, lakini tunakwenda vijijini kwa shida na tabu na dhiki, na tunakwenda kufanya dawa katika mazingira magumu kweli kweli. Wallahi wa billahi, Waislamu nikwambieni, tunashindwa kuingia vijijini, tutaenda tuna nini? Maneno tunayo, kusema tunaweza, kuwaelimisha watu dini tunajua, lakini gharama ya usafiri wa kufika huko hatuna. Inafika mahala tunakwenda siku moja, siku ya pili tunarudi, gharama hatuna. Mtu anauliza simtafute pesa, nani anatoa pesa kwa ajili ya Allah?
Ni nyinyi. Ndio maana Mungu akasema dini ni kutendeana. Hawa watafanya ili, hawa watafanya ili, hawa watafanya ili. Kuna mtu anainuka ananishtaki kabisa mimi, anasema Sheikh Shafi mnasilimisha, lakini wale watu mnawaacha wanapotea. Sasa kusilimisha nisilimisha, nipokee bwana, hawa wamesilimu, mimi nachukua na kwenda kuwasomesha. Ndiyo mtandao wa dini ulivyo, lakini kila kitu unataka nifanye mimi, nitaweza wapi? Mimi hapa na timu yangu tumeamua na eneo tumeambiwa lipo, tunataka tujenge basi madrasa za kuwasomesha wale ambao waliosilimu. Hatujafanikiwa na sidhani kama tutafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu Waislamu wao wako wapi? Ikiwa tunashindwa kwenda vijijini tu kutangaza dini, hatuna usafiri. Ikiwa tunaomba Waislamu tunataka kamera, tunaomba Waislamu tunataka vyombo, tunawaomba Waislamu tunataka amplifier, tunawaomba Waislamu tunataka spika. Hakuna anayethamini na kutoa pesa zake. Acha kujidanganya kwenye maisha ya dunia yetu. Acha kujiona bora kwenye maisha ya dunia. Ipo siku dunia hii utaiacha na utakwenda kumweleza Mungu ulifanya nini katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miaka mingapi utaishi? Hesabu miaka uliyokuwa nayo sasa. Na Mtume akasema umri wake ni 60 70, basi piga mahesabu kwenye 60 umebakisha mingapi? Piga hesabu kwenye 70 umebakisha mingapi? Na Mungu akikupa miaka 80 amekupa zawadi, lakini zawadi yake Mungu ina masharti. Mungu anasema waman nu'ammiruhu nunakisu fil khalqi, tukikupa umri mrefu tunakuvunja viungo. Ukiwa na miaka 80 kutembea huwezi, ukiwa na miaka 90 uko ndani, ukiwa na miaka 100 uko ndani. 60 70 tutaacha maisha ya dunia, tutakwenda akhira. Kwa nini unapigania dunia yenye miaka michache wakati unaambiwa maisha ya akhira khalidina fiha abada? Mungu anasema huko ukiingia peponi utakaa milele. Kinakuhadaisha nini dunia? Mali, magari, majumba, nini kinakufadhaisha katika dunia? Muislamu, zinduka katika siku ya leo, tanguliza kheri kwa ajili Allah. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Dunia isikudanganye, dunia isikufadhaishe, dunia isikuhadae. Si chochote starehe za duniani, ila maisha mafupi. Tutarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyerere kaondoka, Mwinyi kaondoka, Mkapa kaondoka, Magufuli kaondoka. Vipi wewe mjumbe wa nyumba kumi kama utaachwa? Zingatia leo ninachokwambia, acha yote, futa, tupambanieni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunashindwa kwenda vijijini kwa sababu ya pesa, tunashindwa kwenda vijijini kwa sababu ya usafiri, tunashindwa kwenda kumtangaza Mungu kwa sababu ya gharama. Hii Waislamu inatokana wapi? Yupo mtu mmoja anaweza kudhamini safari zote na asifilisike. Mpe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili Mungu akufanyie wepesi katika maisha yako ya duniani na maisha akhera. Na siri ya kutoa ni mafanikio. Fa amma man ata, yule ambaye atakayetoa pesa zake, wataka, kisha akawa mcha Mungu, wasadaka bil husna, akakubali kwa kufanya matendo mema, Mungu anasema fasanu yasiruhu lil yusra, maisha yake yote duniani tutamwekea mwepesi. Ndugu zangu, tunaondoka katika maisha ya kaburini, tutakwenda, tutaiacha dunia. Mimi ninasema na wewe unayenisikiliza, nani anawezesha dini ya Mungu? Twende tukafanye kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huko tunapokwenda kufanya vijijini, gharama zinahitajika, usafiri unahitajika, kamera zinahitajika, vyombo vinahitajika. Kwa nini usitoe pesa yako kwa ajili Allah? Kama una uwezo kutoa pesa yako ukaiweka katika mambo yasiyokuwa ya msingi, kwa nini usitoe pesa yako biidhnillahi Subhanahu wa Ta'ala? Sisi kama sisi tuna safari, na nimesema leo kwa uchungu mkubwa sana, kwa sababu mimi nilisafiri Dodoma, Kahama, Mwanza, Tabora, wallahi wa billahi nimeshindwa kwenda kufanya kazi ya dawa kwa sababu ya sapota hakuna. Inafika mahala mnahitaji gari hakuna, kuna vijijiji kwa viendeke mpaka muwe na usafiri wenu, haiwezekani. Mnahitaji vyombo, haiwezekani. Hamna kamera. Inafika mahala mpaka mnahitaji gharama za uendeshaji wa kwenda huko zimekosekana. Nalileta kwenu Ustadh Shafii Online TV, nalileta kwenu Waislamu, tulifanyie hili, tupo hapa kwa wiki mbili, lakini tunahitaji si chini ya gharama za milioni 3 kulitoa kundi hapa kupita vijijini. Tunahitaji majuzu, Tunahitaji misahafu, tunahitaji Hidayatul Atfali, tunahitaji safina, tunahitaji kitabu cha babu. Vyote tunavihitaji kwa ajili ya kwenda kuvitoa kwa walimu wa madrasa huko walipo. Lakini unao uwezo kutuambia Sheikh Shafi, nipe mwalimu mmoja wa madrasa, tutakuonyesha darasa ili hapa, namba yake hii hapa, tuone tunafanyaje katika kumsapoti. Watukufu wa Kiislamu, japo maeneo Waislamu wanahitaji visima tu, sio lazima unipe pesa niambie Sheikh Shafi nionyeshe, tutakuonyesha. Yapo maeneo Waislamu wanahitaji kujengewa madarasa tu, hakuna. Leo mimi nimepokea simu na message Mtwara, watu wamejenga madrasa, wamejenga vyoo, lakini wallahi wa billahi shimo lile limekosekana. Na wauliza shingapi, wananiambia 250,000. Naitoa wapi? Nani wa kutoa kufanya hilo jambo? Ni nyinyi Waislamu. Tunahitaji pesa hizo tukafanye kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunahitaji majuzu, tunahitaji misahafu, tunahitaji vitabu, tunahitaji usafiri, tunahitaji kamera, tunahitaji amplifier, tunahitaji maiki, tunahitaji speaker zikafanye kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, nakuhusieni sana, ipeni mgongo sana dunia. Ipeni mgongo dunia. Maisha ya duniani yanakwenda kukatika na tutakwenda kuanza maisha mapya tunapokwenda. Kwa bahati mbaya, huwezi kuishi maisha mazuri isipokuwa yanatafutwa katika kituo kinachoitwa dunia. Mtume akasema, adunia mazraatul akhira, dunia ndiyo shamba la kuelekea akhira. Tunalima hapa, miaka ikitimia tutaondoka katika dunia, tutakwenda kwenye maisha ya akhira. Tazama ndugu yako, mtazame dadako, mtazame mamako, mtazame babako, mtazame bibi yako, mtazame babu yako, wote wameshakwenda makaburini. Umebaki na nani? Bado safari ya kwako itafika na wewe utakwenda makaburini. Ninyi cha kujifanya ni kucheza, kutenda mambo mema katika dunia, kuifanya dini ya Mungu tuipiganie, ukweli wa kupigania ili tukaishi vizuri huko tunapokwenda. Watukufu wa Kiislamu, namba zetu zitapita chini hapo. Piga simu, nahitaji Ustadh Shafi na kitu fulani na kitu fulani. Wallahi wa billahi tunapokea ndani ya wiki mbili hizi. Baada ya kupokea insha Allah ndipo tutaanza safari yetu ya kwenda. Namba yetu ya Voda ambayo unaweza kuwasiliana na sisi na namba yetu ya Tigo. Voda ni 0753 0753 74 74 57. 0753 74 74 57. Namba yetu ya Tigo ni 0713 59 60 30, 59 60 30. Zitapita hapo chini, tuwasiliane ili tuone tunaupeleka vipi Uislamu mbele. Ndugu zangu wa Kiislamu, na kuhusieni tena, dunia maisha yake mafupi sana, tutakwenda. Hakuna atakaishi milele katika dunia. Ish ma shi'ita innaka mayitu, ishi utakavyoishi, kuna siku utakufa. Wahbib ma ahbabta, napenda unavyovipenda, fa innaka tufariquhum, kuna siku utaviacha, utaachana nao vipenzi vyako, utaachana nao mashabiki wako, utaachana nao unaowapenda. Mimi navuta pingi kumbukumbu kama muhadhiri Imani Petro alikuwepo, marehemu kashaondoka, Yahaya Hosea kashaondoka, marehemu Liko kashaondoka, wahadhiri wengi wameshatangulia mbele akhira, nasi tuko njiani tunakwenda akhira. Pamoja na wewe utakuwa njiani utakwenda akhira. Nini jeneza lako litabebwaje? Nini ulichotiwa katika jeneza? Kitu gani unachokwenda nacho? Kama magari utayaacha, majumba utayaacha, biashara utaacha, kampuni utaacha, utakwenda wewe na matendo yako. Tuwasiliane kwa nasaha hizi fupi nimeamua kuzitoa katika siku ya leo, kwa sababu tunahitaji sapota ili twende tukapambanie dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shime alaikum, na kuombeni Waislamu, na Allah wafanyieni wepesi katika maisha yenu. Kila mtu atakayesimama na kusapoti dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tunamuomba Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika dunia yake. Ya Rabbi, tunanyanyua mikono tunakuomba kwa jina lako la Allah. Rabbi, tunakuomba kwa jina lako la Ar-Rahman.
Ya Rabbi, tunakuomba kwa jina lako la Ar-Rahim. Ya Rabbi, tunakuomba kwa jina lako la Al-Malik. Rabbi, tunakuomba kwa jina lako Al-Quddus. Rabbi, tunakuomba kwa jina lako As-Salam. Rabbi, tunakuomba kwa jina lako Al-Mu'min. Rabbi, tunakuomba kwa jina lako Al-Muhaimin. Rabbi, tunakuomba kwa jina lako Al-Aziz. Rabbi, tunakuomba kwa jina lako Al-Jabbar. Rabbi, tunakuomba kwa jina lako Al-Mutakabbiru. Ya Rabbi, muumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku sita. Mbingu zimesimama bila nguzo tunazoziona. Hapa tulipo unaodondoshea kipande cha mbingu, lakini unatustiri kwa sababu wewe ni Satar. Ulimuumba Adamu akiwa hana baba wala mama, ukamuumba Hawa kutoka kwa Adamu akiwa hana mama, ukamuumba Isa akiwa na mama wala hana baba, ukamuumba Bwana Mtume Muhammad akiwa na baba na mama. Uliweza kumnusuru Nuhu dhidi ya jahazi, ukamnusuru Yunus katika tumbo la samaki, ukamnusuru Ibrahimu dhidi ya moto, ukamnusuru Musa dhidi ya majeshi ya Firauni, ukamnusuru Isa dhidi ya Wayahudi wasimue, ukamnusuru mtume wetu Muhammad na swahaba wake katika pango. Ya Rabbi, kila atakayesimama na kusapoti kazi yako hii ya dawa, Rabbi, kila atakayesimama na kutoa pesa yake akatoa kwa ajili ya kufanikisha kazi yako ya dawa, mhifadhi kwa hifadhi ambayo umehifadhia maneno matukufu ya Qur'an, mstiri kwa stara ambayo umestiria maneno matukufu ya Qur'ani, mlinde kwa lindo ambalo umelilia maneno matukufu ya Qur'ani. Asiyekuwa na kazi katika sisi mpe kazi njema, mwenye kazi katika sisi mdumishe katika kazi yake, asiyekuwa na biashara katika sisi mpe biashara njema, mwenye biashara katika sisi mdumishe katika biashara zake, anayefanywa husda makazini muondolee maasdi wake, anayefanywa husna katika kazi zake muondolee maasdi wake, anayefanywa fitna katika kazi zake muondolee mafitini wake, anayefanywa husda katika biashara zake muondolee maasdi wake, anayefanywa fitna katika biashara zake muondolee mafitini wake. Ya Rahman ya Rahimi, mikono tumenyanyua. Ya Rahman ya Rahimi, tunayoyataka wewe yajua. Ya Rahman ya Rahim, ajetufaa kiyama na dunia. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.